Niko kwenye mwendelezo wa namna ya kuweza kuharibu ubaya. Nikisema kuharibu ubaya, maana yake kwamba sisi kawaida yetu huwa tuko kwenye mahangaiko mbalimbali. Tunafanya biashara, kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanalima, kuna watu wanafanya vitu vingi vya mahangaiko, kuna wengine wanajenga, kuna wengine wanafanya vitu vingi. Lakini kibaya zaidi, mwanzoni unaweza ukawa unaanza vizuri, lakini kadri siku unavyozidi kwenda unaona kabisa kwamba mambo yanaharibika. Na mbaya zaidi, inawezekana yanaharibika baada ya mtu fulani kuja kutia mkono wake. Kwenye maisha tunayoishi kuna vitu waga vinajitokeza. Inawezekana unaanza ujenzi afu anatokea mtu anakuja kukanyaga ile sehemu ambayo unayojenga, alafu kuna maneno anayaongea. Yale maneno yanaweza kawa nakupa mashaka, kwa sababu una Mungu ndani ya moyo wako, unasema hapana, haya mambo wacha yaende, mimi naendelea. Lakini kuanzia siku hiyo, kadri siku unavyozidi kwenda, unaona mambo yanayoenda yanakwenda ndivyo sivyo. Maana yake kwamba kuna kitu nakiona kiko sawa. Hiyo ni moja. Ya pili, inawezekana unaanza biashara vizuri, kuna mtu anajitokeza, kuna maneno fulani anayaongea, kuna sense inakugusa, unasema haya maneno mbona kama hayako sawa. Lakini kuanzia hapo unaona mambo yanakuwa hayaendi sawa. Unahisi kabisa kwamba kutokana na kile kilichojitokeza pale mwanzo, hii ni sehemu ya majibu ya kile kilichojitokeza. Kwa sababu moyo wako una Mungu, unahisi kwamba hapana, wacha yaende. Lakini licha ya hiyo imani ulionayo, lakini kuna vitu vinaharibika. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza kawa analima wakati umeshatengeneza mazingira vizuri, hivyo hivyo. Sasa haya mambo yapo kwenye hii dunia tunayoishi, kwa sababu tunayo kwenye hii dunia tunaishi kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini ndani yake kuna ulimwengu wa giza. Huu ulimwengu wa giza huwa kuna watu wako wanaamini hilo na wanaishi kwenye huo ulimwengu. Na hawa wenye ulimwengu wa giza mara nyingi huwa wanapenda kuharibu mambo yao wale ambao wanaoishi kwenye ulimwengu wa kiroho. Hawa wanaoishi kwenye ulimwengu wa kiroho mara nyingi huwa wanaishi na Mungu kwenye mioyo yao, na ndio maana huwa wanaamini kwamba hawawezi kuzuliwa na kitu chochote. Labda nikueleze kitu kimoja kwamba Mungu huwa kawaida yake huwa analeta mitihani kwa wale wenye kuamini, huwa analeta mitihani. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wajaribiwe. Sasa ili waweze kupatwa na haya mambo, huwa hawa wanaoamini kwenye ulimwengu wa kiza, kwenye ulimwengu wa giza, huwa wanafanikiwa sana kwenda kuharibia mipango yao, kwa sababu Mungu huwa anaacha ili waangalie wapi utakwenda. Ndio maana akasema, je, tukufundisheni biashara? Maana yake kwamba ndani yake kuna kumwamini Mungu na ndani yake kuna kuamini vitu ambavyo sio Mungu. Sasa kwenye hivi vitu ndani yake ndio maana Mungu akakupa akili, hii akili uweze kupambanua tamyiz. Ndani yake akili uwe umepata elimu, na elimu hii iwe ikupambanulie. Na ili kuweza kujua haya yote, ndio maana unaambiwa kwamba waendeeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa sababu gani? Hata siku moja hakuna sehemu ambayo inaeleza kwamba baada ya kujenga nyumba kwenye vitabu vya kiroho, baada ya kujenga nyumba weka tiles. Hii ni akili baada ya kupata elimu. Maana yake inakwambia kaa kwenye mazingira safi, weka tiles, weka rangi, weka signboard. Hii ni akili, weka mlango, weka nini. Lakini mwili wako, akili yako ikifika mwisho, Mungu anakuja kukulinda na Mungu anakuja kukusaidia. Wakati hawa wenye ulimwengu wa giza wanakuja kukufanyia vitimbi na vinakuja kukuumiza vitimbi, kuna namna kuweza kujiami, kuna namna kuweza kujikinga, kujiondolea hayo matatizo kwa kupitia kitu ambacho Mungu mwenyewe amekitengeneza. Tunazungumzia maji. Haya maji yametengenezwa kupitia bahari. Sasa baada ya kupatikana haya maji, akili ya kibinadamu wakaona namna ya kuweza kutengeneza chumvi. Kwenye hiyo chumvi kuna ponyo. Hiyo ponyo iliyoko kwenye chumvi inaweza ikaharibu mabaya yoyote yanayofanywa na wanadamu kwa ajili ya kuharibia wewe. Ukiona mambo yako yanaharibika, chukua chumvi ya mawe, weka kwenye chombo chenye kwenye kuonekana. Tunazungumza kama vile glasi ama chumvi. Jaza ujazo wako mkono, ujazo wa mkono, jaza kwenye ile chumvi, kwenye ile glasi, weka maji. Andika maandishi haya katikati ya usiku. Haruta wa Maruta, andika hivyo, Haruta wa Maruta, na kuamuru haribu mipango ya watu ambao wananifanyia mimi fitina. Kama kuna mtu anafanya fitina, kama kuna mtu ametengeneza vifungo kwenye biashara yangu, kama kuna mtu ametengeneza husuda kwenye maisha yangu, kama kuna mtu ameharibu maisha yangu, wewe Haruta wa Marutu, na kuamuru nenda kaharibu huu ubaya. Kwenye ile karatasi andika Kiswahili tu, Andika. Baada ya kuandika, ikunje vizuri, weka kwenye ile glasi ambayo ina chumvi, kisha ina chumvi ndani yake ina maji, kisha funika, acha siku 3 ama 4 5. Ukishafunua, chukua yale maji, nenda kayamwage kwenye shina la mgomba. Maana yake umeshaharibu ule ubaya. Wakati unaendelea kufanya hivyo, kuna namna ya kuweza kufanya. Tunazungumzia kuna maneno unatakiwa uwe unafanya kila siku, ndani yake unatakiwa uwe unafanya ibada, na hakika ule ubaya utakuwa umeharibika. Hii ni sehemu ndogo la darasa. Nikueleza kitu kimoja, mimi ni mtaalamu ndai. Kama una changamoto hizo na unaona kabisa mambo yako yanaharibika, nipigie namba yangu, unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakia siku njema, lakini nakusihi sana endelea kuangalia madarasa yangu ili mradi uweze kupata ukumbusho na wale ambao wajui waweze kupata kujua. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema.